Kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kuna SGR. Nikaona Dodoma pale jamani, wanalalamika watu wanakunywa sana, wanapiga kelele kwenye SGR.
Kitendo ambacho kimenishangaza sana, mnaanza kufokea wateja. Mnaanza kutusumbua wateja. Wateja tuache tuenjoy, tuache tufurahi, hayo ndo maisha yetu.
Kuna mdogo wangu mmoja anaitwa Bill Sepenga.
Ah, huyo mwana kabisa.
Akasema bia zenyewe 4.
Mpaka safari unasi.
Wanatoa chache, Wanatoa kwa sababu kwanza ujiuze kwanza mule tu kwenye SGR penyewe wanauza bei mswano, asikwambie mtu.
Sasa nini bana?
Moja by day.
No.
Unajua moja dasi.
Du.
Sasa moja dasi unafikiri inakuwaje?
Ndio akasema uweni bewa moja wekeni la sisi ndio tunawapigia kelele.
Kwa hiyo acha.
Liwe la kwetu tu sisi yani.
Tuwekeni sisi. Wewe safari gani unasafiri unaenda kinyonge?
Ai, nyie.
Yaani utoke uende Choma Day, mmerudiana tu utafikiri mnasafiri kutoka Naivasha mpaka ndio
Shida kelele kaka.
Msipige kelele.
tunapenda hivyo.
Ngana mchawaka, kelele zinakuwa nyingi.
Mna kelele vijana.
Ndio tunataka hivyo, maisha yenyewe yako wapi haya?
Alafu unajua kumbe nilichogundua pia safari ya Dar Dodoma inabeba waheshimiwa wengi. Kwa hiyo sasa hiyo pia inaweza kaleta tatizo.
Oh yeah.
Jamani waheshimiwa, mtuelewe kuna muda tunataka tufurahi jamani, eh?
Changamoto.
Bana hatari.
Jamani, Serengeti Light jamani, light your moves, light your rhythm, light your vibe.
I like your imagination.
Bwana, imagination, dream pia, vibe namna fulani.
Yeah, of course. We like your energy, by the way.
Unaipata kwenye SGR yenyewe.
Oh yeah, truly.
Serengeti Light yenyewe kabisa SGR, hatari kabisa.
Mule wana nani zao.
Ah, ya kwako. Sisi nimeshakwambia bebe kabo.
Wanasema. Anyway, sawa bwana. Serengeti Light kama kawa, tuna light your imagination, una light your vibe. And of course, kwa sababu una light your imagination, una light your vibe, una light your energy. So unatakiwa kuwa na positive vibes, yani good vibes only. Unanielewa bwana?
Definitely. Namna hiyo.
Good vibes only. So kama ni good vibes only, that's why kwenye kodi ya kwanza ya +1 Marekani nitakupa kitu ambacho kinaenda kutokea kwa sababu ni obviously good vibes only. Unanielewa bwana?
Good vibes.
Oh yeah.
Yes.
Kuna wana alikuwa amemisi sana Mnyamwezi DaBaby kurudi tena kwenye game kwa sababu DaBaby amekuwa na mishe nyingi sana. Kuna baadhi ya wasanii wachache imewahi kutokea kwa DaBaby, imewahi kutokea kwa Chris Brown, imewahi kutokea pia kwa Odongu au vibana Burna Boy kupiga shabiki. Shabiki unapokuja ujielewi kwa hawa wasanii.
Anakugawa kwa idadi.
Unagaiwa. Burna Boy juzi kati unaona kuna jamaa alishuka na siku kumkumbatia akaona unanijiaje?
Bonge moja ya teke.
Kamtulia kwanza. Lakini pia hata Chris Breezy amekuwa na hizo, hata saizi amekamatwa pia Uingereza sababu hiyo hiyo ya kupiga producer.
Yeah.
Alikuja Kenya pia pale kuna dada akaleta simu ile kujisnap akaona huyu vipi?
Ah.
Kaivunja simu yenyewe, hapo akamuuliza shingapi simu. Siku nyingine ukitaka kupiga uniulize.
Ah, kabisa.
Unanielewa? So DaBaby naye pia amekuwa mtu wa hivyo. Mashabiki wakija bana unakula kisago. Sijui waga wanahofia labda sometimes kwamba huyu mtu anaweza kuwa amekuja vibaya.
Unakujaje kwanza kama yule alomvamia udogo jamani.
Sasa unajua furaha imezidi kwamba unanielewa bwana?
Ah, wewe hapana.
Yo, sasa nakuchana kwamba watu wanatamani kumuona DaBaby anarudi kwenye jukwaa baada ya mashabiki zake wengi sana kuweza kumkataa kwa kipindi fulani kutokana na tabia yake ameisha kuweza kupiga mashabiki zake. Unaona bana, wakiwa wanaomba tu kupiga picha.
Okay.
CEO, umenielewa vizuri kabisa, wa lebo ya Taylor Gang anaitwa Wiz Khalifa au vipi bana, ame share good news na sisi kwamba kuna tour ambayo inakuja ya pamoja ya kwake yeye na rapper DaBaby ambayo inaitwa Good Vibes Only. Unanielewa vizuri, Good Vibes Only.
Only.
So tukae tayari anytime any soon kwa ajili ya kuweza washikaji kututangazia tour hii itaanza lini na watakwenda wapi na wapi. Of course we light your vibes, we light your imagination.
Haya, kutoka kodi ya +234 Nigeria. This one goes to all the female artists wa Tanzania jamani, eh?
Oh yeah.
Hii kodi hii inawahusu sana Tanzanian artists pamoja na East Africa kwa ujumla. Msanii wa kike kutokea Nigeria Tems amefanikiwa kufikisha jumla ya streams milioni 500 kwenye Spotify kupitia albamu yake ya pili inayoitwa Born in the Wild.
Wow.
Sawa eh?
Spotify.
Ndugu yangu. Na unaambiwa kila wimbo uliopo kwenye albamu yake ina zaidi ya stream milioni 2 na albamu ina jumla ya nyimbo 18.
Oh yeah.
Hii inakuwa albamu ya pili ya Tems, ambapo albamu yake ya kwanza inaitwa For Broken Ears ya mwaka 2020 na ya pili ndio hii Born in the Wild ambayo aliiachia mwaka jana 2024.
Wakati huo Lesa ugundue kwamba Spotify ndo mtandao unaolipa pesa nyingi duniani kwenye all digital platform.
Jamaa, hatari. Kumbe ndio maana ameweza kununua ile club.
Sasa pigia so unanielewa vizuri. Sasa pigia kama mtu wewe streams milioni 500, afu pigia kwa hela ambao analipwa. Mtu anahitaji kumiliki vitu vya thamani kiasi
Ah, hatari
Noma
hiki.
sana.
sana.
Good.
Hatari sana.
Kuna mmoja alitamba hapa nyumbani kwamba album yake imekaa kwa miezi 6 namba 1. Akaulizwa mtandao gani, akautaja.
Audio man.
Watu wakamwambia msubiri kidogo. Halo,
Tulia.
vipi babu wewe?
Tulia ba wewe, hatari.
Yes, but tuko na Serengeti Lights.
Serengeti Light.
Tunagawa kodi kwa idadi kupitia the code. Mimi nakupa kodi ya +27. Hii bila shaka ni South Africa. Kama umefanikiwa kukutana na clip ya Nasty C ambayo ina trend sasa hivi mtandaoni, amesikika akisema kwamba yeye ni mkali, sawa, hilo halina ubishi, ila anaamini kuna rapper mmoja mkali zaidi yake yupo nchi fulani hivi, tena hapa hapa Afrika.
Na mimi naweza nikaongeza tena ni Afrika Mashariki. Mbaya sana.
Anasema ila ni vile tu bado watu hawajamjua na kumsikiliza ama kuusikia unyama wake. Kitaalam Nasty C anaamini kuna rappers wengine wakali sana kutoka Afrika tofauti na yeye, ni vile tu bado Afrika na dunia haijawasikia.
Okay.
Sasa msikilize hapa kinyosha maelezo.
Pretty sure there's some guy in a cut somewhere who just hasn't gotten the spotlight yet, who is a monster at this thing. I'm pretty sure that that's the case.
Huyu mtu ni monster. Kuna wakati anapiga story na anazungumza hiyo, kuna watu wengi sana wamejaribu kumtag Khaligraph Jones kwamba bana huyu jamaa ni mbaya sana, sema ndo hivyo tu kwa sababu ndo ile Ukenya Kenya na nini, lakini mtu fulani hatari sana.
Papa John.
Lakini kuna watu wakawa wanamtaja jamaa yule Nigeria. Bana mafaili nayo yamekuwa mengi sana.
Nani?
Anyway, ngoja wakati napiga pia nitakumbuka.
Nani? Sarkodie.
No, Sarkodie wa Ghana.
MV.
Nigeria pia kuna Nigeria mmoja ambaye pia anafanya rap. Lakini
Odumodu.
Sorry, sorry.
Odumodu.
so Udomodo
Okay.
Huyo huyo, ulikuwa unataka kusema nini kaka? Leta maneno.
Ice Prince zamani.
Hai, jamani.
Yes, unanielewa vizuri.
Ah, jamani.
Sasa mimi akili yangu baada ya watu kuwa wanatagi sana, nikasema mimi kura yangu naiweka kwa Khaligraph kwa sababu naamini Khaligraph ni mbaya kabisa kushinda hata watu wengine wa Unyamwezini. Tunaona ni mbaya kabisa kushinda watu wengine, mimi kwa upande wangu. Lakini ni vile ambavyo labda sometimes tunamchukulia poa. Na ukitaka kujua ni mbaya kabisa, angalia kwenye nyimbo ambazo hata hao Wanyamwezi wamemshirikisha. Hao kina Nasi, angalia sio kwenye madundo amefanya sio na watu wa Nigeria, angalia madundo alofanya sio na kina nani. Unamuona kabisa Khaligraph huyu ni mbaya. Na kweli tunaamini Afrika ina Wanyamwezi wabaya sana.
Sahihi sana usemavyo, lakini pia hichi ni kiwango cha ukuaji wa hali ya juu cha Nasty C kukiri kwamba yeye ni mkali lakini kunao wengine wakali.
Wapo.
Hii ni inatoa ishara ya kwamba kama wewe ni mkali ni mkali tu. Yani umeelewa sijui.
Haipotezi nafasi yako ukiwataja wakali wengine, au haipotezi ubora wako.
Lakini sasa ingekuwa tena vijana hapa na kunani, mbona sijawahi kumsikia huyo?
Namba 1 mimi.
Nani huyo?
Namba 2 mimi.
Kuna msanii alisema yeye ni namba 1 mpaka namba 10.
Kumsikia vipi bana?
Eti jamani.
Inawezekanaje sasa mambo hayo?
Maana unakuwa unashindana wewe mwenyewe kwa namba 1 mimi, 2 mimi, 3 mimi. Ni hatari.
Hiyo inakuwa haiwezekani.
Oh yeah.
Wape watu pia maua yao.
YouTube wanasema vipi pale?
YouTube bwana wanaendelea kuenjoy, wapo nasi. Sauti za radio ziko juu sana, wana light up imagination, light up your imagination, Serengeti Light tunafanya hivyo. Lakini pia tuna light your rhythm, tuna light your muse, lakini pia tuna light your dream. Na vibe yako pia tunaifanya inakuwa haya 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 haya.
Yeah.
Asante kwa Niru Shufana anasema the throne, asante sana. Tembo Mnyama Kigamboni Dar es Salaam, kinawaka ile mbaya. Thank you so much.
Inawaka mbaya.
Brian Makori, okay, anasema Kenya imeshika iko locked. Thank you so much kutokea hapo Kenya. Na jamani alikuwa anaomba wimbo, anaomba wimbo wa nani jamani? Ibra na Jovio.
Yeah, Ibra na Goma na Jovial of course.
Yes.
Yeah. Nimba vizuri sana.
Baadaye au yeah, baadaye kwenye VPN mwanangu usijali utalisikiliza Brian Makori.
Baadaye
Dickson Ahadi Mgaya anasema sawa.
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 Smile Maulid anasema Traveler unamcheka the fighter kicheko fulani vika uongo.
Wewe nimekuona.
Aya, nani mwingine? Ngoni Baba Shop anasema kipindi cha kijanja sana The Throne tuko nasi. Amani Mluki kutokea Goweko Tabora. E bwana, ni aje pa mjengoni Ufalmeni na wapata vizuri sana nikiwa Tabora. Balozi namba 1 Crown kutokea Tabora. Asante sana, wasalimie.
Shukran. Nimemwona Sheila Cruz anasema huyo msanii ni Mr. Bonus wa Nigeria. Amejaribu kukumbusha Traveler.
Kukumbusha, lakini alimkumbuka akisema ni Ice Prince zamani.
Mimi nimeona ametajiwa sana Ice Prince zamani. Ametajiwa Ice Prince, ametajiwa.
Sasa naye amemtaja wa kwake pia.
Naye kila mtu.
Kwa hivyo hisia ni nyingi.
Kwa hiyo ni jambo.
Hisia ni nyingi.
Safi.
Basi sawa, shukran sana kwa ambao unaendelea kuisikiliza hii. Tunakwenda kuvuta pumzi kidogo. Tupo na Serengeti Light, tarudi tena baadaye kwa ajili ya kuzisikiliza hip hop za kutosha kupitia Vina Mezani.
Oh.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.